Lazima tukiri, hatua za maendeleo kwa mkoa wa Kagera zimekuwa za taratibu sana. Hatua za maendeleo kwa mkoa wa Kagera zimekuwa za taratibu sana. Lazima tuseme, na haya yalitaka kiongozi mwenye maono, mwenye kuwafikiria Watanzania, mwenye kuwafikiria wananchi wake kwa karibu zaidi, na si kiongozi mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya kwa Watanzania. Nataka niwaambie wazi kabisa, pengine mngefikiri miaka mingi iliyopita, wamepita viongozi wengi, mkawa mnabadilisha wabunge kila siku. Miaka mitano anakuja mbunge mwingine, miaka mitano anakuja mbunge mwingine, hali ni ile ile, stendi inabaki pale pale, soko ni lile lile toka vita vya Kagera mwaka 79, soko ni lile lile, stendi ni ile ile. Lakini Rais Samia akasema anataka kubadilisha maono ya Watanzania wa Kagera. Anataka kuibadilisha Kagera kuwa ni Kagera ya sasa, sio Kagera ile ya miaka 79. Nani kama Samia? Nani kama Dr. Samia? Mimi nasema haya kwa sababu wazee wangu wapo, walezi wangu wako hapa. Nimemuona mzee Abubakar Rushaka, mmoja wa wazee wangu alionilea wakati huo nasoma, mzee wangu akiwa kule Zanzibar na Dar es Salaam. Yupo Shehe Idrisa, hao ni miongoni mwa wazee wangu. Kwa hiyo ninaposema haya ninayajua yaliyotokea, ninajua ambavyo wananchi wa Kagera wanatumaini kuwa na maendeleo, ninajua. Na ndio maana nikasema miradi hii isainiwe hapa hapa Kagera, mimi nikishuhudia. Na ni kwa sababu mbunge wenu anawapenda sana, Mheshimiwa Byabato anawapenda sana wananchi wa Kagera, wananchi wa Bukoba anawapenda sana. Hebu tumpigie makofi mengi na vigelegele. Wamepita viongozi wengi, wamepita viongozi wengi. Wapo walioimba nyimbo za kusini, wengine wakaimba nyimbo za magharibi, wapo walioimba ngonjera, wako walioimba hadithi mbalimbali. Lakini kipekee kijana huyu akapiga magoti akimuomba Rais Samia, akimuomba stendi, akimuomba soko, akimuomba marekebisho ya mto wetu wa Kanoni. Akasema mkoa wa Kagera una kiza kingi, naomba mkoa huu ung'ae kwa taa za barabarani. Akasema barabara zetu si nzuri. Akamuomba Rais Dr. Samia kujenga barabara za kisasa kabisa. Na mimi nikaja hapa nataka niwaambie wazi kabisa, mimi ni mtu tofauti kidogo. Mimi ni mtu tofauti. Ninajua wako miongoni mwenu wanasiasa ambao wanatamani kukwamisha miradi hii. Wapo wanasiasa wanaotamani kukwamisha miradi hii. Nataka niwaambie ninatambua wapo wanasiasa wanaotamani kukwamisha miradi hii. Wapo wanasiasa ambao wao wanafikiria matumbo yao, hawawafikirii Watanzania wa Bukoba. Wapo wanatamani kuona miradi hii inakwama ili mbunge akwame. Mkimalizana na Byabato, miaka mitano ijayo atakuja mwingine, naye mtamalizana naye. Miaka mitano ijayo atakuja mwingine, mtamalizana naye. Bukoba itaendelea kuanguka, hakuna maendeleo. Hilo sitakubali hata kidogo. Nawaambia wazi kabisa. Na ninajua wapo wengine ni madiwani wanashiriki kukwamisha miradi hii, najua wapo. Nataka niwaambie wazi kabisa, kiongozi yoyote wa kisiasa atakayejaribu kukwamisha miradi hii ambayo Dr. Samia amekusudia kwenda kuwakomboa wananchi wa Bukoba, kiongozi huyo nitadili naye mwanzo mpaka mwisho. Na meya uko hapa, meya uko hapa. Kwa sababu ninyi mnaangukia kwangu chini ya TAMISEMI. Nataka niwaambie wazi kabisa, ikiwa ni baraza lako, kama ni baraza lako, kama ni viongozi ulionao chini ya baraza lako, nitakuwa radhi kusimamisha vikao vyote vya baraza mpaka miradi hii ikamilike mara moja. Nadhani mmenisikia vizuri.
Mnatamani mumkwamishe mbunge ili mtafute mbunge mwingine, miaka 5 ijayo na yeye ataanguka, atakuja mbunge mwingine, miaka 5 ijayo naye ataanguka, atakuja mbunge mwingine, mkizuia maendeleo. Hili sitakubali hata kidogo. Mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wizara hii, mtu wa mwisho kwenye wizara hii ni rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni msaidizi wake wa karibu. Nataka niwaambie wazi kabisa, kiongozi yoyote wa serikali, kiongozi yoyote, na natambua yako maeneo serikali haifanyi vizuri kwa sababu wapo viongozi wa serikali na wao wanaweka mkono kwenye miradi ya serikali. Wapo maeneo mengi hatufanyi vizuri kwa sababu wapo viongozi wengine wanaweka mkono wao, wanatafuta wakandarasi wao, miradi inakwama, haiendi inavyotakiwa. Sasa nataka niwaambie wazi, kiongozi yoyote wa serikali anayewajibika chini ya TAMISEMI atakayeweka mkono kwenye miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais anataka kwenda kuwakwamua wananchi wa Bukoba, huyo nitashughulika naye mara moja. Na kama ni kiongozi wa kisiasa, mwakilishi pengine ni diwani, nataka niwaambie nitakuwa tayari kulisimamisha baraza la madiwani mpaka miradi hii itakapokamilika. Sitamwachia yoyote.